Hujambo, karibu tupitie na kuona mambo mbalimbali kuhusu mabingwa soka nchini Simba Sports Club. Kubwa wiki hii ni heka heka za ligi kuu baada ya Namungo na kumalizana nao kwa sare. Wafuatao ni Ruvu Shooting. Henock Inonga Piwa Stopa ang'ara tuzo ya mchezaji bora mwezi Aprili wa mashabiki, huku meneja habari na mawasiliano Ahmed Ally ala tuzo ya kuupiga mwingi. Kule Simba Queens, Zubeda Mgunda acheza nafasi ya ndani badala ya kudaka. Imekuwaje? Karibu sana, hii ni Simba TV. Wiki hii Simba walishuka dimbani wakiwa ugenini katika uwanja wa Ilulu dhidi ya Namungo. Hazikuwa dakika 90 zilizokusudiwa kwa kumaliza na sare, ambapo wekundu wa Msimbazi wakaondoka Lindi na alama moja tu. Walianza Namungo kupata goli la kuongoza na baadaye beki wa nchi Shomari Salum Kapombe akaisawazishia Simba.
Mchezo wa raundi iliyopita. Karibu tena kwenye show za NBC Premier League. Hapa ni Ilulu Lindi ambako zinaendelea sherehe za Idi El Fitri. Idi Mubarak, assalamu alaikum. Ni Namungo Football Club dhidi ya Simba Sports Club. Kusini inapendezeshwa na mchezo wa siku, tuone kama watafanikiwa kujikomboa, maana michezo miwili ambayo amecheza nyumbani mara mbili kwenye michezo mitano ya mwisho Namungo Football Club wamepata sare moja tu, wakifungwa mara moja na kuwapa Simba alama 4 na magoli 3. Ifao takuwa na mimi under 17 Hashim Ibwe ni kuanzia sasa mpaka tamati ya boli hii. Rally Bwalya kutana na kasheshe hili Peter Banda, jaribio lake limekwenda na yoyo, kosa nafasi ile ambayo alitengeneza. Pata nafasi ya kwanza sana kwenye michezo ya Simba Sports Club, lakini ameonekana kwenye michezo mbalimbali ya kimataifa kwa msimu huu, kuanzia michezo ya awali ile. Shiza Ramadhan Kichuya chezewa ndivyo sivyo, iko chini, mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club na ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wameacha kumbukumbu kwenye dabi ya Kariakoo, michezo ya Simba na Yanga, wachezaji waliofunga magoli mawili kwa michezo 6 ya hivi karibuni. Shiza Ramadhan Kichuya alikuwa ni mmojawapo kabla ya kuondoka klabuni hapa akielekea kaskazini mwa Afrika kucheza soka la kimataifa na akarejea tena nyumbani. Zamani alikuwa akicheza Mtibwa Sugar. Shiza Kichuya bado akionekana kuwa kwenye maumivu, boli imekwama njiani nje ya kasi yake. Mohamed Hussein Zimbwe Betua akiuondosha eneo la mwisho hatari. Simba nafasi ya pili Namungo Football Club nafasi ya tatu. Reliant Lusajo yakaa Rally Bwalya pembeni na Peter Banda Malawi International. Safari na muziki mbele kumtafuta ball striker Meddie Kagere. Frank Magingi asimama kukamilisha majukumu. Emmanuel Charles Kola kwenda akamvisha Kibwaya Meddie Kagere, na huyu ni mchezaji wa kuangalia zaidi kwa siku ya leo. Magoli 10 kibindoni, ametanguliwa na George Mpole wa Geita Gold mwenye magoli 11, lakini pia Fisto Kalala Mayele wa Young Africans akiwa tayari amefunga magoli 12 msimu huu. Nzuri sana ile kwa Frank Magingi. Ball control kwa mbovu kwa Reliant Lusajo, Shomari Salum Kapombe kwa kitasa Enoch Inonga Baka na anaweka utulivu, superstar wa dabi yeye sambamba na Kibwana Shomari. Mchezo uliopita ulikuwa ni wakati mzuri sana wakisafiri Simba Sports Club bila nyota wao Clatous Chota Chama, Bernard Morrison, lakini pia Enoch Inonga anaupaka poda akiupaka rangi ni nakshi nakshi kachumbari za pilau la sikukuu ya Idi. Aishi Salum Manula naye nao akicheza kama sweeper kati hizi, endelea kutengeneza nayo maarufu wake. Haruna Shamte Simangoma ile Abdulaziz Makame Bui imechezwa fao eneo lile lile ambalo kwa amesimama Peter Banda.
Mtaalam wa mipira hii pale ni Rally Bwalya, lakini pia Dhamiri Yasin Selembe. Peter Banda alienda akaufanya tap in boli ile. Aida lugha la Haruna Shamte Terminator. Leo ni Terminator dhidi ya Terminator. Terminator Meddie Kagere dhidi ya Terminator Haruna Shamte. Asili ya jina hili ikianza moja kwa moja kwa Haruna Shamte. David Robert Mapigano panga ukuta wake vizuri, wakati Rally Bwalya haya akiangalia wapi pa kuweka sahihi zaidi, akituma salam ndani eneo la mwisho. Enoch Inonga chelewa, lakini tayari ilikuwa ni kwa faida ya Namungo Football Club. Haikuwa boli ambayo alipaswa kuwapo pale kwa wakati ule. Pao Enoch Inonga tayari kibendera kilishanyanyuka offside, eneo ambayo kwenda kulicheza David Molinga, bao moja mpaka sasa ligi kuu, na badili namba kutoka jezi nambari 60 akiwa anavaa nambari 10, siku ambayo anabadilisha dakika ya 10 na ndo siku ambayo afunga bao lake la kwanza. Hamis Nyenye zima katikati, nahodha wa Namungo Football Club Shomari Salum Kapombe amepita Rally Bwalya. Safari na muziki kwa Simba Sports Club. Rally nyepesi sana ile, pigwa mpira ukaburuzwa kwenye near post, jezi nambari 24 kama mshale, Jacob Masawe akanufaika na pigo la mwendo la Shiza Ramadhan Kichuya, pasi ya kupenya ile ambayo ameicheza. Sogea Simba Sports Club, foul Manyanya Hashim wameanza haraka Simba. Peter Banda yuko ndani ya box. Peter cross nzuri, offside. Rally Bwalya bado kaa vizuri, akilala Yombo mbele, Meddie Kagere, Hashim Manyanya yule amepenya ndani ya box, Shomari Salum! Ilulu Stadium, remember the name. Show me the way where the goal is. Shomari Salum Kapombe ameamua kusimama na kuvalia njuga swala la kufunga hivi karibuni si tatizo kwake, akimwacha chini Haruna Shamte. Hata yeye haamini ambacho amekiona, kama ilivyo kwa David Molinga. Shangwe linaibuka na sikukuu inageuka kuwa njema kwa mashabiki wa Simba. Haukudhani lile, haukuona hiyo, lakini ni hali halisi na ndiyo matokeo. Aliutupa nukta chache tu Mzamiru Yasin akaenda kukandamiza Shomari Salum Kapombe, msumari wa moto baada ya pumzi ya moto ya kutosha. Walipelekewa moto kweli Namungo mpaka wakakubali.
Namungo walipata goli la pili la uongozi ambalo baadaye likajibiwa na mshambuliaji machachali Kibu Dennis Prosper.
Miguu ya Lusajo Brilliant lazimisha naye cross tena kwenda na Chirwa. Oh, Chola Obrey Chirwa pika kwenye box, Meddie Kagere shindwa kucheza kwa nafasi. Kibu Dennis, Kibu Dennis anaufanya mwezi unaandama tena, ili hali sikukuu tayari. Pilau la Namungo linaingia mchanga, na wao hawakuona hilo likiwa naye kajiuliza, ya nini yeye, ya nini mie, wacha niweke kule. Robert David Mapigano kaona isiwe shida, mwisho wa siku utupa mbali, haamini hata yanachokiona Jacob Masawe. Alipigwa mwana kulitaka mwana kulipata.
Geuka tu mara moja, Kibu Dennis akaangalia lango limekaa vipi, akamuuliza David Mapigano, kisu upo? Akamwambia nipo. Basi chukua hiyo. Kaambia kaka, utanitoa mbavu mbali mno, si kule ambako alikuwa amedhani.
Dakika 90 zikamalizika namna hiyo, walau alama moja si haba kama hazikupotea tatu. Baada ya Namungo, mchezo ujao ni dhidi ya Ruvu Shooting, Ligi Kuu NBC. Huyu hapa meneja habari na mawasiliano wa mabingwa wa soka Tanzania Simba, Ahmed Ally, akizungumzia yaliyopita na yajayo kwa kabili Ruvu Shooting.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu hatimaye siku yetu ya mchezo wetu dhidi ya Ruvu Shooting siku imewadia kwa maana ya Jumapili hii, na mimi niwaambie tu wana Simba ya kwamba Simba kama Simba tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo. Tumecheza michezo mitatu ya ligi kuu ya NBC pasina kupata ushindi: sare dhidi ya Polisi, sare dhidi ya Mwananchi, sare dhidi ya Namungo. Kwa hiyo tunaohitaji mchezo dhidi ya Ruvu Shooting kwa ajili ya kwenda kupunguza machungu, lakini vile vile kwa ajili ya kuwapa tabasamu mashabiki wetu. Mashabiki wa Simba hawastahili kukaa muda mrefu pasina kufurahi, pasina kufurahia timu yao. Kwa hiyo Ruvu Shooting wamekuja nyakati ambazo mnyama ana kiu kubwa ya kuwafurahisha mashabiki wake, ya kupata ushindi baada ya kupita mechi tatu pasina kupata ushindi. Kwa hiyo niseme tu kwamba amekuja nyakati mbaya kweli kweli, nasi tunamkaribisha, lakini binafsi nafurahi kwenda kukutana kwa mara ya kwanza na ndugu yangu Masau Bwire, nishuhudie namna gani anateseka wakati nampasua. Mechi ya kwanza kule CCM Kirumba Mwanza alikufa goli 3 safi kabisa. Hii ni Dar es Salaam, mahala ambapo ameshakufa goli 5, goli 7, goli 3, goli nyingi mno Ruvu amefia hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo this time amekuja Dar es Salaam na jukumu letu ni moja, tuhakikisha kwamba tunapata ushindi mnono. Kuhusiana na mbio za ubingwa, ukweli ni kwamba mbio zinazidi kuwa ngumu siku hadi siku, lakini sisi kama Simba jukumu letu ni kushinda michezo yote ambayo imesalia. Hivi sasa tumesalia na michezo 9 mkononi. Kama Simba jukumu letu ni kushinda kila mchezo ambao umesalia ili kuwapa furaha mashabiki wetu. Simba hatacheze mchezo wa kirafiki au hatacheze mchezo Simba ya wakubwa na Simba watoto, lakini mashabiki wa Simba watahitaji kuiona Simba yao ikipata ushindi, sembuse mechi za ligi kuu. Kwa hiyo ukiachilia mbali mbio za ubingwa na kila kitu, lakini jukumu letu kama Simba ni kushinda kila mchezo ambao umesalia, na safari yetu hiyo inaanza hapa mbele ya Ruvu Shooting.
Sambamba na hilo, Ahmed ametoa taarifa ya wachezaji walio majeruhi na hatua za matibabu zinavyokwenda, akiwemo Sadio Kanouté.
Ya, Sadio Kanouté aliumia kwenye mchezo dhidi ya Yanga, aliumizwa kwenye mchezo ule akatoka nje. Hivi sasa anaendelea na matibabu, ameumia enka. Kwa hiyo anapatiwa matibabu, baada ya hapo atafanywa tena vipimo ili kuangalia matibabu ambayo amefanyiwa yamefanya kazi kwa kiwango gani, na baada ya hapo tunafanya estimation atakaa nje kwa muda gani. Kwa hiyo hivi sasa bado anaendelea na matibabu na muda si mrefu tutatoa mrejesho kujua ni kwa muda gani Sadio Kanouté atakuwa nje ya dimba. Chama pia alikuwa na majeraha ambayo aliyapata kwenye mchezo ule dhidi ya Yanga, naye pia anaendelea na matibabu, lakini yeye afya yake iko imara, iko vizuri. Majeraha ya muda mrefu tunaye Hassan Dilunga ambaye bado yuko Afrika Kusini, ameshafanyiwa upasuaji na anaendelea vizuri na matibabu. Kwa hiyo kwa upande huo niseme tu kwamba hao watatu ndio ambao walikuwa na majeruhi, lakini nyota wengine wote waliosalia wako bulbul.
Kama kawaida, kila mwezi Simba Sports Club hutoa mchezaji bora wa mashabiki, na safari hii imeangukia kwa beki Kisiki Henock Inonga Baka. Hakusahaulika Ahmed Ally, naye ametoka na tuzo ya kuupiga mwingi kwa kazi yake iliyotukuka.
Tunafurahi kwa kuwaita hapa leo na kuona tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa nne wa klabu ya Simba ikitolewa, ambaye ni Enoch Inonga.
Kazi nzuri aliyoifanya mwezi wa 4, nafikiri mashabiki wa Simba wameamua kumpa tuzo, na yeye mwenyewe nimemsikia anasema hapa kwamba na yeye ameirudisha kwa mashabiki kwa sababu ya kazi nzuri ambayo mashabiki wa Simba pia waliifanya katika mwezi wa 4. Kwa hiyo kama klabu, kama kampuni ambayo tunaidhamini klabu, tumefurahia kuona mchakato ulivyokuwa na tunaona wachezaji tofauti tofauti. Inonga kila mtu alikuwa anamzungumzia. Kwa hiyo nafikiri tuzo ilikuwa wazi kabisa kwamba Inonga anakwenda kuchukua. Lakini kwa upande wa bidhaa zetu nafikiri zinaendelea kufanya vizuri sokoni. Bidhaa za Emirates sasa hivi ni bei ambayo inaweza kusema kwamba ni bei mchekea, ni bei ambayo ni nafuu kwa kila Mtanzania, anaweza kununua kuanzia aluminium profile, aluminium ACP, accessories, PVC, pamoja na hizi balcony pia tunazo. Kwa hiyo nafikiri ni muda sahihi kwa Mtanzania sasa kuendelea kutoa nguvu ile ya kuisapoti kampuni ya Emirates ambayo pia inawafurahisha Watanzania kwa kuwa inatoa tuzo zake kupitia wachezaji wanaofanya vizuri katika klabu ya Simba, kwa sababu wachezaji wa klabu ya Simba wana itangaza vyema taifa letu. Naweza kusema kwamba kwa kazi nzuri walioifanya, pamoja na kwamba hawajafika nusu fainali, lakini watu wengi waliridhika na kiwango cha Simba cha walichokionyesha katika michuano ya kimataifa mwaka huu, na naamini mwakani Simba ataleta changamoto kwa vilabu vingine pia kufanya vizuri, na hiyo kuifanya Tanzania kuonekana ipo vyema katika mashindano ya kimataifa.
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha siku ya leo na kufika hapa Emirates Aluminium Profile, lakini nawashukuru sana vile vile Emirates Aluminium Profile kwa surprise hii kubwa. Ni surprise kubwa ambayo kikweli inashtua na inafurahisha. Hawakuniambia wala hawakumwambia mtu yoyote kama kuna zawadi kubwa ambayo ameniandalia. Kwa hiyo nilikuja hapa kwa ajili ya kushiriki kumkabidhi tuzo beki wetu Inonga Baka, lakini ndani ya tuzo za Inonga Baka nikakutana na mimi pia na zawadi yangu. Niseme tu kwamba nimefarijika sana, nimefurahi sana kuona kwamba kile ambacho ninakifanya kwa ajili ya Simba watu wanakiona na wako tayari kunizawadia kwa kazi nzuri ambayo ninaifanya. Nashukuru sana. Mzigo huu ni mzito, milioni 2 si jambo dogo mtu kuitoa mfukoni mwake, kutoa kwenye kampuni yake, kukabidhi kwa kazi ambayo wewe unafanya na unalipwa, maanake ni kwamba ame appreciate vya kutosha kile ambacho umekifanya. Kwangu mimi nimefarijika sana na nimeshukuru sana. Lakini kazi hii mimi sikuifanya peke yangu, nilifanya nikiwa na timu yangu, timu ya media. Kwa hiyo kwenye huu mzigo wa milioni 2 nitakata kiasi kidogo kwa ajili ya kuwapa jamaa zangu ambao tumehangaika nao kwenye mvua, kwenye matope, kwenye malori, kwenye vipaza sauti vile vya dawa ya mende, na wenyewe niwape kidogo kuonesha na mimi kwamba sijafanya peke yangu, wamenisaidia, tumeshirikiana hatimaye kufika hapa ambako tumefika. Nilitamani wale wote ambao tulishirikiana kwenye ile kampeni wapate mgao huu, lakini kuna ugumu kidogo. Kwa hiyo wale ambao nimewakusudia kwa maana ya media team ambao tulikuwa nao pamoja na staff wengine wa Simba ambao tulikaa kikao tukapanga plani ya kufanya kazi, na wenyewe pia wataambulia chochote kitu, lakini mzigo mkubwa nitasaya nao mwenyewe. Asanteni sana. Aluminium Profile imetisha pakubwa, na Aluminium ameonyesha njia. Kwa hiyo na wengine wadau wetu wengine sio mbaya na nyinyi mkaiga mfano mzuri, vizuri vinaigwa.
Asante sana, nguvu moja. Je dédie ma trophée là pour toutes les supporters de Simba Club. C'est pour vous, nguvu moja.
Upande wa pili, Simba Queens bado wanaendeleza mbio za kutetea ubingwa wa ligi kuu wakijihakikishia ushindi karibu kila mechi. Lakini leo tumtazame Zubeda Mgunda, mlinda lango nambari 2 wa Simba Queens, ambaye hivi karibuni ametumika kama mchezaji wa ndani badala ya golikipa. Anajisikiaje? Amewahi kucheza ndani, ni rahisi ama ni ngumu kiasi gani? Je, angependa kuendelea kubaki kwenye nafasi hiyo ya ndani?
Nilijisikia furaha sana kwa sababu sio mara yangu ya kwanza kucheza. Kabla ya kucheza hapo golini nilikuwa nacheza ndani. Huko nilipotokea kwenye timu za wanaume kote nilikuwa nacheza ndani. Baadaye sana mwishoni ndo nikaja kubadilika nikarudi golini.
Labda kwa nafasi ya ndani kwa kipindi cha nyuma uliwahi kucheza kwa kipindi cha muda gani kabla hujahamia golini rasmi?
Yaani kwa nafasi hiyo nilianza kucheza karibia, yani tuseme tangu nilipokuwa naanza kucheza mpira.
Ndio nilianza kucheza hiyo nafasi ya ndani. Baada ya hapo nikakutana na golikipa fulani akaniambia nitoke huko golini siwezi, nirudi ndani, nije kucheza golini. Kweli nikafanya hivyo.
Labda siku ya kwanza wakati mwalimu anakusurprise kwamba Zubeda leo utacheza ndani badala ya golini, yani siku hiyo labda hiyo siku ulipokeaje hiyo taarifa na ulijisikiaje?
Kwa mimi kwa upande wangu nilijisikia furaha sana. Kwanza nilikuwa natamani nimuonyeshe mwalimu kuna kitu ninacho na nakiweza. Natamani nimuonyeshe nikifanya. Ila naamini ipo siku tena itatokea mwalimu atakuja ataniamini. Tarudi pale pale, nitamuonyesha kile kitu ambacho nilichokuwa nacho.
Na nafasi ya golini, labda tofauti yake unaichukuliaje? Yani kuna ugumu gani unapocheza ndani na kuna ugumu gani unapocheza golini?
Kwa nafasi ya ndani labda nisemee tu, kwa nafasi ya golikipa labda nisemee kwamba golikipa ni ngumu sana. Mazoezi yake ni magumu sana, ila kwa wachezaji wa ndani mazoezi yao ni mepesi sana. Na yani ukijifunza yani kidogo tu unakuwa unaweza kufanya kitu ambacho unastahili kufanya.
Labda leo ikitokea golini,
Kwa mimi bado yani sijui niseme, kwa mimi napenda sana kucheza golini. Na ndani napenda sana, yani napenda sana. Ikiwezekana yani naomba nimshawishi mwalimu kwa mechi hizi zilizobaki 6 zote aweze kufanya kitu kwa ajili yangu, yani na mimi naamini nitamuonyesha kitu.
Labda tumalizie Simba na watu wanaofuatilia mpira wake kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Fountain Gate.
Mashabiki wetu wasiache kuja kujitokeza katika mchezo wetu wa kesho, maana ni dabi, ni mechi itakuwa ni ngumu sana, ila tunaamini tunaahidi ushindi.
Haya unayapata Simba tu. Mchezaji wa golini ana uwezo wa kukaa katikati na akafanya jambo, na mpaka sasa katika mechi chache alizocheza ndani, Zubeda Mgunda ametoa asisti moja katika mchezo uliopita. Na kwa nukta hiyo, asante kwa kuitazama Simba TV. Tukutane Benjamin Mkapa dhidi ya Ruvu Shooting hapo kesho kwenye ligi kuu.